Bana, uhaligani mtazamaji wa Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremia. Lengo langu ni kuweza kuleta taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV. Moja kati ya stori ambayo imeonekana kuwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na X Factor, mchezaji ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana wa Young Africans Sports Club. Hicho ni kitu ambacho maybe watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni mchezaji yupi ambaye anaweza akatambulishwa. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki rasmi ni mwananchi. Stephane Aziz Ki is back for Young Africans Sports Club, ameweza kutambulishwa na timu ya wananchi, I mean Young Africans Sports Club. Nafikiri ni utambulisho ambao umekuwa na tija kwa klabu ya Yanga, lakini pia umekuwa na umuhimu mkubwa sana sana kwa sababu ukizungumzia miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaimba kulingana na kile kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa amni kuhusiana na X Factor ambaye anaweza akatambulishwa kwenye timu ya wananchi, I mean Young Africans Sports Club. Na Stephane Aziz Ki ametambulishwa na klabu ya Yanga, lakini pia ukiona akiwa na NGL Said ambaye ni rais wa club, Ali Shabani Kamwe pia akiwa na motisha ya kumtambulisha mchezaji, lakini pia anajua namna gani ambavyo mchezaji anaweza akaisaidia maybe club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakaiofa team kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuprove kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekuwa anaipambania sana club kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakionyesha in the pitch. Kwa hiyo maybe tumpe muda kwa sababu ukimzungumzia Aziz Ki among of the top talents ambaye ana uwezo mkubwa, lakini pia anajua ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo mimi sidhani kama anaweza nikawa na doubt yote kulingana na kile kitu ambacho Aziz Ki amekuwa anakiofa kwenye maybe club ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo anaweza akaprove as a positive impact kwenye kikosi cha Young Africans Sports Club, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa anavifanya. Kwa hiyo bado unampa nafasi kwa sababu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa, lakini pia uwezo ambao alikuwa nao lazima urespect kulingana na kile kitu ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo ukichukua miongoni mwa wachezaji ambao wanaimba barani Afrika kwamba wana uwezo mkubwa, huwezi kukosa kumtaja Stephane Aziz Ki kwa sababu ana profile kubwa na CV kubwa, anajua pia namna ya kuweza kuisaidia club kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hicho ni kitu ambacho amekuwa anakiofa, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo anaviprovide as a consistency. Kwa hiyo bado siwezi kushangaa kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakiofa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo tumpe muda kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anashindwa kuprove akiwa na uwezo mkubwa, lakini pia akipewa nafasi anaweza akaonyesha ule uimara pamoja na ubora wake ambao amekuwa nao. Lakini kwangu mimi siwezi kuweka na doubt kubwa kwamba Stephane Aziz Ki maybe ni mchezaji wa kawaida au ni mchezaji wa namna gani. Lazima uheshimu maybe maoni ya kila mtu, kwa sababu ukizungumzia miongoni wachezaji ambao walikuwa wanaimba kulingana na ule ubora ambao alikuwa nao ni Stephane Aziz Ki. Kila mtu ameshuhudia kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakifanya akiwa na Young Africans Sports Club. Among of the best top number 9, number 10 ni Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa na prove. Labda tusubirie kwamba ni kitu gani ambacho anaweza akakiofa kwenye klabu ya Young Africans Sports Club, kwa sababu Aziz Ki amekuwa na motisha, amekuwa na ushawishi, amekuwa anajua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia maybe club kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mtazamaji wa Uhondo TV pia unaweza kuweka maoni yako kulingana na X Factor ambaye ametambulishwa ndani ya Young Africans Sports Club ambaye ni Stephane Aziz Ki. Je, katika upande wako unampa asilimia ngapi? Ana uwezo wa kuprove ndani ya Yanga au bado tuendelee kumpa muda kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimesubiriwa sana sana. Hii hapa ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Lengo langu ni kuweza kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV.